Iko wapi ha? Iko paya mimi iko kuwa late late. Iko fanya haraka, mimi iko taka enda business ingine, iko business mingi. Haraka haraka nini fanya? Mimi hapa niko saa. Iko fanya namna hiyo every time. Hapa naweza weka time.
Mama.
Nini iko fanya nini eh? Hapa naweza weka time. Mimi iko business mingi ndaka fanya hiyo business alafu naenda haraka haraka.
Tulikuwa tunajitayarisha mama.
Hiyo kutayarisha.
Sasa tuko tayari mama.
Haya, sasa lazima sisi iko maliza hiyo business haraka haraka, alafu mimi iko enda sisi enda.
Ni kweli. Hiyo ni sawa.
Twende twende.
Si wache nikuendeshe gari alafu niwapepe mimi tukiendana.
Are, hapana sika gari yangu wa, mimi iko endesha nini iko kanyuma. Wewe ingia.
Basi sasa ni wabebe.
Wewe, hata iko jua kuendesha gari ya, hapana sika gari ko.
Si nitajifundisha.
Enga.
Hapana sika gari kubwa kubwa yangu wa.
Enga.
Wewe na vitu yote ni kubwa kubwa kubwa.
Enga lakini siakhobola mangana bulayi lekha shili mutoka kukutsie.
Iko kubwa, iko mzuri. Iko mzuri.
Mjomba kuiritana.
Hapana ongea sana, ingia ndani. Sisi iko enda, iko pasta pasta.
Haya, tuingie ndani basi, tuende ndani.
Hata hapana jua kufungua gari alafu nasema driving driving.
Pole pole pole.
Ingia ingia ndani haraka funga.
Pole. Alafu enga unaukanyaka hiyo plate.
Ah, wewe ingia ndani, hapana iko fire business mingi hapa, iko fire pale.
Haya, sawa sawa. Ukanyake plate.
Ah, haya hivyo twende twende.
Majina yako kamili?
Kawira Makokha, mheshimiwa.
Bi Kawira Makokha, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Ninafanya kazi mbalimbali. Naweza fanya kazi ya nyumba, lakini recently after my husband kuandikwa kazi na mdosi wake, nilianza kufanya kazi huko ya kufagia, kuosha vyombo na yeye akiwa anakata fence.
Tueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Kuhusiana na kesi hii ni kwamba huyo mdosi wa bwana yangu ni mtu ako na roho safi sana.
Endelea.
Sasa kwa sababu tumesalia hata watoto wetu pale, nguo za watoto wake zikiwa ndogo anatupea sisi, tunapea kina Oscar. Tumekaa hapo miaka mingi mtoto, one of my children.
Oscar ni nani?
Sasa akatuambia kwa sababu mmekuwa wazuri sana, very faithful employees, ninaweza aje rudisha mkono. Mimi kama mama, I had to think very fast. Nikamwambia hatunanga mahali pa kukaa.
Yaani unamaanisha alikuwa anataka kuwa zawadi wa kazi yenu nzuri.
Nikamwambia hatuna mahali pa kuishi. Sasa ukitununulia tu kasamba hata kama ni kandogo tu hivi, tutaambia Mungu asante.
Endelea.
Ndio sasa akaenda mahali pengine akatununulia kasamba na tukafurahi sana.
Baadaye nini kilitokea?
Sasa kidogo kidogo mimi nilikuwa tu naenda kutembelea kwa kasamba ketu ndio tu nikaone nisikie roho yangu inasikia vizuri. Bwana yangu is a very stingy man. Lakini hivi majuzi nikaona ukisema unataka nipatie pesa ya sukuma wiki, anakupatia 1,000 na nakwambia keep change.
Wewe.
Ama mara ingine anatuambia tupeleke vacation, tuende tukule nyama choma, na sio kawaida yake.
Sasa kwa ufupi tu nini kilifanyika?
Yaani alikuwa anatupesa sana. Sasa siku moja mimi nikasema sasa niende nikatembelee kale kasamba ketu. Mtu anatakanga kwenda kuangalia aone kama bado samba iko. Nikaenda nikapata manjamaa wengine wanaeka fence, iba kuanda majara, kioro iba kwenja.
Wewe hiyo ni nini? Ongea lugha na
Wanaweka ile life fence, ile ya majara, ile majara.
Majara ni nini?
Majani ni nini?
Ni maplant ingine unaweza tumia bandara ya tissue.
Wewe unamaanisha nini?
Instead ya tissue unatumia hiyo majara, leaves, majani.
Majani. Yaani ni kama
Yaani ulikuta wakipanda.
Walikuwa wanapanda kwa samba yangu na so wamejenga ya mabati.
flowers.
Nikawauliza what is happening, wakaniambia hiyo samba wamepewa kazi na mwenye hiyo samba. Nikauliza mwenye samba na ni mimi, ni aje wako hapo? Sasa ndio kufanya uchunguzi nikarealize kwamba my loving husband is no longer loving, aliuza samba yetu. Nikarudi nyumbani kumuuliza, akakana sona sona arega, alikataa
Sona sona ni nini hiyo?
kwa ukweli kabisa, mpaka akapiga rwano rwa mutharaba akasema sio yeye, hakuuza.
So baadaye ulipogundua kuwa shamba iko na mtu mwingine amekataa, ulichukua hatua gani?
Ai, hata wewe unaweza fanya aje? Nikakimbia kwa polisi kama amekataa.
Polisi walifanya nini?
Walimusika na ndio maana wako hapa.
Umeweza mtambua kwenye koti huyo jamaa?
Of course.
Ako wapi? Ni hayo tu mheshimiwa, umeweza kumtambua.
Baby face.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Kawira, Tumekuwa tunafanya kazi hapo sana, si ndio?
Ndio.
Na tukasawatiwa, si ndio? Sasa nikitaka kuuza mali yangu kuna upaya gani?
Kuna ubaya kwa sababu the mali is not yours alone. Sisi ni partners.
Ni partner, si ndio? Kuna pahali tuliwekeana na wewe saini.
Hakuna mahali tuliekeana na wewe saini.
Very good. Kwani
Lakini title deed ni mimi na wewe.
Kawira, si ni kupenda kwangu mimi kukuweka chini hapo kwa hiyo title deed, si ni kweli?
Excuse me, hapana, hapana, hapana.
Kupenda kwangu, si ndio? Na tukipewa hiyo sawati, wewe ulikwako nikipewa hiyo sawati.
Yes, I was the hata idea ni yangu. Ugatoma mbeca ugwe, idea ni yangu.
Enga na ninzi ngoteba ndi he.
Ngakũũra mũno
Wakati
Wewe
mbekira.
yaza dhandi, okay, mdosi yaza, si ndio?
sikia,
Ai.
Ni ndio naongea hiyo, tunaelewana tu.
ongea lugha ya taifa, Kiswahili. Hapana, sio kwa manufaa ya kotini.
Mimi siwezi nikakuogopa.
Okay. Na kuuliza namna hivi, ni nani ulipata akiuza hiyo shamba na nani aliuza hiyo shamba?
Uchunguzi nasema ni wewe uliuza, you forged my signature.
According na hii document, mwenye kuuza ni Alphonse Makokha Makati.
Yes. Yes. Na aliforge signature yangu.
Mimi ndio niliuza mheshimiwa.
Si jina yako hapa?
Okay, sijasema
Hata hiyo ujanja umetoa wapi na wewe ni wa class 2?
enga mimi kwa class mimi ningetoa wapi hiyo nini? Hiyo nini ya kusaini hiyo nini hiyo uchanja ya kusaini karatasi.
Si ulipelekea makasi ya kuonyesha vile uta solitheria hiyo signature.
Kawira, vile unaniweka hapa, do you know hapa nitafungwa, na nikifungwa bwana utatoa wapi?
Nataka ufungwe. Nitaolewa na mbijewe.
Mbichewe, si ndio? Okay. Ndio ilikuwa plani eh?
Yes.
Umesikia ilikuwa plani mheshimiwa? Umesikia?
Plani ya nini? Wewe uuze shamba alafu kuwe kuna plani na ni wewe ndio uliuza.
Yani huyu amekule, kumbe alikuwa ashapanga plani mheshimiwa, hii shamba nikiuza yeye aolewe.
Na kuna wewe ukauza ndio olewe.
Kwanza hata mtoto wa mwisho, by the way.
Eh?
Eh?
Unasikia?
Ati
Mtoto wa mwisho hata angalia hiyo nywele hata mfanani.
Okay, unasikia?
wewe mama, sitaki maneno hiyo hapa.
Unasikia?
Unasikia?
Ah, na nisokeza huyu.
No wonder hata mtoto achekangi vile mimi nachekanga mheshimiwa.
Wewe ucheka na hiyo sura.
Yes. Si ndio nachekanga hi hi hi. Yeye hawezi cheka hivyo mheshimiwa.
Basi unacheka hihihi.
Yeye anacheka ni sijui Kilanda ni Kivoti Kihindi namna hivyo mheshimiwa. Yes, alafu mtoto ana miaka 6. Anavaa namba 10 kiatu. Seriously.
Wewe ulitaka Patero akuwe na nywele ngumu kama hiyo yako.
Yeah, seriously. Lakini la wewe ujue tu kwa bwana unaenda kwa bwana mwingine, si ndio umesema?
Nkagoro imbijewe.
Na nina hakika utanitafuta.
Lakini yenyewe unanga akili.
Wewe ndio unanga akili.
Hukujiuliza mbona mtoto anaitwa jina ya Kihindi?
Ndio.
Kaa hapo.
Ni sawa sawa, ni sawa. Si umesikia? Kumbe alikuwa amejipanga mheshimiwa.
Tuna shahidi mwingine?
Alikuwa amejipanga.
Kuna shahidi mwingine, afisa wa polisi.
Okay, sawa sawa. Love is blind mheshimiwa. I know.
Nakuuliza kwa nini uliuza shamba?
Sasa si unajua mheshimiwa, si ati niliuza. Nilimwambia nataka kufanya nini? Kupretend ni kama nauza, ndio kumtest. Ni mtest nione kama ananipenda ama anipendi mheshimiwa. Did I do wrong?
Sijui.
You see now.
Mheshimiwa, endelea.
Tuendelee.
Aeleze mahakama majina yako kamili na unafanya kazi wapi?
Mimi naitwa Bangili Ali Barwako.
Unafanya kazi wapi?
Iko bande ya Katwekera, Kibra Police Station.
Wewe ni afisa wa polisi kitengo gani?
Mimi ni Cobra tu.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Hii kesi ni bwana aliforge documents na signature ya bibi yake na akaenda akauza shamba yao, ilikuwa joint, lakini aliuza beki yake. Ndo bibi akakuja akalalamika, ikabidi tumshike sababu alikuwa ameuza na tayari hata ilikuwa imeanza kujengwa.
Kama afisa wa polisi ungeenda kivipi? Kama alikuwa anataka kuuza ile shamba angefanya nini?
Hata mwenye kununua kulingana na vile mimi najua, angefaa kwenda kwa lands afanye search, ajue kama shamba ni ya wenyewe ama.
Yeye peke yake ama na bibi yake?
Huyu aliuza beki yake. Bibi hakuwa aware ati bana anauza shamba.
Ndio nimuuliza kama afisa wa polisi huyu angefanya vipi ndiye aweze kuuza na ako na bibi yake.
Ndo sababu aliuza kisiri, kwanza ni makosa, lakini angehusisha bibi yake ili wauze na wafuate ile mtaratara inafaa.
Afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Tulimshika tu
Unaweza mtambua huyo jamaa?
Bwana Makokha hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Ndio.
Wewe mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Polisi, nakuuliza namna hivi.
Ndo.
Kuna shamba yako tuliuza?
Hapana.
Very good. Kuna ploti yako tuliuza?
Si shamba na ploti? Hapana.
Very good. Kuna mahali tuliandikiana na wewe tunauza ploti?
Hapana.
Hakuna, si ndio? Kuna mahali tulipikiana na wewe kitole nimeuza ploti?
Hapana.
Hapana. Walk out. Please. Walk out.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa mwisho.
Si unaona nimemshinda?
Umemshinda.
Nimemshinda kabisa. Hiyo ni 100%. Manake wanakuja kuongea mambo ya urongo.
The sooner we finish the better.
Haya, haya mzee.
Ndio. Na sipendi hata unaangalia tu sura.
Majina yako kamili?
This is a young boy.
Eh. Unakataa kuzeeka.
Yeah, well, unajua mambo ya kuzeeka iko kwa akili.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwata.
Gideon Ondiek Nyokakwata.
Ndio.
Wewe ni wa serikali?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Tainua juu.
Ndio.
Urudia maneno nyuma yangu.
Yeah.
Mimi Gideon Ondiek Nyokakwata.
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwata naapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Thank you.
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ni mwanabiashara and I'm also an estate developer. Najenga manyumba, nakodisha watu, hata niko na kampuni yangu ya construction. Ukiwa na plot mimi nakuja unachorewa na watu yangu na wanajenga.
Ndio unaishi wapi?
Kuishi niko Kileleshwa kwa wakati huu.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Yeah. Ya kuhusu hii case, iko shamba ambayo nilipata ambayo nilikuwa nauziwa na broker ndiye alinikutanisha na mtu naitwa Makwa Alphonse Makwa dot Makacha.
Endelea.
Tukaweza kukutana na ile mzee bila alikuja mpaka na
Makokha alikuwa yeye ni nani hapa?
Makwa alikuwa the owner of the plot.
Endelea.
Na bila alikuja na makaratasi yake yote, akakuja na hiyo title deed, na nikamwambia kitu ya kwanza ile tunafanya, we have to do a search. Na akaniambia Kawira Makwa, sababu pia alikuwa ameandikwa hapo kwa title deed. Akaniambia huyu ni bibi yake, na itakapofika wakati ya kuuza ata involve mpaka bibi yake.
Endelea.
So what I did, I went to the lands, I did the search, nikaona kweli shamba ni ya Alphonse Makwa dot Makacha na Kawira Makwa.
Endelea.
So once I was able to confirm, I went ahead unajua kabla hujanunua chochote lazima sasa utake kujua the value ya pale, ndio tukaenda kuongea nijue vile nitanunua.
Kuchunguza.
So nikaenda pale ikafanya valuation, alafu ndio tukarudi tukakutana na Makwa. Makwa tulipokutana nikamwambia yeye we need to sign some documents. Na tukaenda kwa wakili na ikatengenezwa. Makwa akamwambia wakili ya kwamba wakili, a lawyer, ndio hiyo.
Wakili nini? Yaani wakili.
Ni mtu anaitwa wakili sababu ako na akili mingi.
Endelea.
Yes. So the lawyer akamwambia Makwa lazima waapie pale yeye na bibi yake ndio wasign document. Makwa akamwambia wakili, badala unajua bibi kuja hapa itakuwa shida. But if you prepare the documents, bibi yangu ataenda atafanya nini? Ataenda sign kwa nyumba. Sababu hako na shida.
Ndio.
Na hata ukitaka naweza mpigi, tunaweza baada ya kusign tunaweza pigia hii simu confirm signature ni yake.
Ya baadaye aliweza ku
Bas, ile document ilipotengenezwa Makwa alienda nayo. Akaenda na the following morning saa 4 tukakutana. Na ilikuwa imesainiwa na Makwa mwenyewe amesign na bibi yake amesign.
Mwisho nini kilifanyika?
Sasa baadaye mimi naendelea na construction, watu yangu iko kwa site, wanaona mtu anatokea, mama ambaye anasema hii plot ni yake. Unaona?
Endelea.
Sasa mimi nikirudi kufika pale napata mama ameleta vurugu, ati hakuna mambo inaisha endelea ikakuwa.
Shida yake haswa ilikuwa ni nini?
Ilikuwa nasema hii plot hawajauza. Baada ya hiyo mama alichukua hatua, sababu nilimwambia hii plot ni yangu. Alienda polisi na akasitaki.
Na wakagundua kuwa nini ilikuwa shida?
Ikagunduliwa kwamba Makokha saa ile aliambia wakili ati kwamba bibi yake asikii mzuri atasign document alete, kumbe Makokha aliforge signature ya bibi yake.
Huyu jamaa ambaye maafisa wa polisi waliweza kumkamata na ambaye alikuwa amekuuzia shamba ambayo pia alikuwa ameforge signature ya bibi yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Uliweza mtambua kwenye koti?
Si ndio huyu?
Ni haya tu mheshimiwa.
Na hata contract ile tulifanya sign na yeye, si nilikuwa nimekupatia? Iko kwa court.
Contract.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa, niko na swali.
Ndio.
Nikieleza hii mahakama kuwa mlikuja kunisainisha kwa sababu mkachukua advantage kuwa sijasoma, nitakuwa nasema mahakama urongo?
Unasema uongo. Kwa sababu najua Makokha, nafikiria we bado kufikiria yako nafikiria level ya standard 2, lakini watu wengine wanafikiria level ingine.
Kwa nini? Ehe. Na kwa nini?
Your conversation katika ile ofisi ya wakili was recorded.
Yes. Yes.
Ile yote ulimwambia wakili ilirekodiwa. Na ukasema unapelekea bibi yako. Hakuna pahali na hata wakili alikuambia unaweza pelekea wakili wako kwanza asome hiyo document on your behalf kabla hujasaini.
Na nikieleza hii mahakama, mimi sikuwa najua mambo ya wakili, na wewe ndio ulikuja na huyo wakili, you forced me to sign those documents.
Ndio. Hakuna Makokha,
Takuwa naeleza urongo? Sema tu kweli ndugu yangu.
hakuna mtu alikuforce.
Sema ukweli.
Ukweli gani?
Ukweli ya ku Yes.
Ukweli ni kwamba Makokha hukulazimishwa kuuza.
Ehe.
Ile kitu ulifanya, ulilipwa hata pesa na ukakula, na ulikuwa ni wale watu wanauza shamba ama property bila mpango maalum. Makokha, kitu ya kwanza ungefanya namna hii, sababu naona akili yako ni ya standard 2, ni ndogo namna hii.
Okay. Exactly. That's why mlichukua advantage mkanisainisha.
Ungeshikanisha hiyo 2GB yako na ya bibi yako, angalau mufikirie kama watu ambao iko na akili.
Yes. Kwa hivyo ni kama hatufikiri, si ndio?
Si hata si bibi yako.
Ndio mlichukua advantage ya hiyo, si ndio?
In fact pesa ulipewa na ulicha katika agreement there.
Okay, pesa mlinipatia ngapi? Hebu angalia hii hapo.
Hata check uliandikiwa.
Hiyo ngoja tuangalie hii hapo.
There is a check that was written to you.
Imefika ngapi hiyo? Ni ngapi?
Kuna check ambayo iliandikwa. Yes, it was paid to Makokha.Makacha.
Ilikuwa 1 point what? Ilikuwa 1 point what?
Milioni 3 Makokha.
Sema ukweli, si mlinipatia milioni 1 ukaniambia hata hiyo ingine ati hamtanilipa kwa sababu sijasoma. Si ni ukweli?
Hakuna.
Na wewe ulikuwa unaenda kuuza shamba ya nini?
Milioni 2 walienda nayo. They took advantage kwa sababu sijasoma, mheshimiwa.
No. Why did you sell the parcel land?
Because I was hungry. I was hungry.
Eh? So ukiwa hungry unaenda kuuza shamba bila mipango?
No, unajua ilikuwa ni mambo ya nini? Kwangu hakuna hata
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza.
enga mheshimiwa, ni kama wewe pia unaona tu nikinyanyaswa unaona tu.
Kwani mimi ndio nilikutuma ukauze shamba?
Sasa unajua ni kulingana na maisha vile iko mheshimiwa.
Hai.
Na unajua vile maisha iko ngumu.
Hebu karani wa koti mwambie mshtakiwa ajitetee.
Huyu kijana ako na shida, msaidieni.
Siko na shida, wewe mlichukua advantage. Sema ukweli.
We mzee, we mzee.
Mwizi. That guy is a thief.
Sawa sawa, kaa kimya sasa, usikilize utaratibu ambao unafuata.
Ndio. Yes.
Imefikia wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwapo ulipo hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Sawa sawa, utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Sawa. Oh.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndanyamaza.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Asante sana.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63.
Na nyamaza kimya mheshimiwa.
Ndiyo, nimesikia umesema utanyamaza.
Ndio.
63 sehemu ya 274. Natakiwa ufahamu ya kwamba kuuza kitu chochote ambacho umeshikania wewe na bibi yako ni makosa bila kungoja.
Lakini ni mali yangu.
Nyamaza, umesema utakaa kimya, kaa kimya.
Sawa.
Ni makosa. Inatakiwa kama ni shamba hiyo mlinunuliwa mkiwa na mke wako, mkae chini msikizane na muelewane.
Na hata mkianza hiyo process ya kuuza hiyo shamba, muwe mko wangapi?
Wawili.
Wewe na bibi yako.
Ndio.
Pali yoyote mnaenda, kama ni ofisi, kama ni wapi, mko wangapi?
Wawili.
Na pesa zikilipwa mko wangapi?
Wawili.
Sasa wewe kwa nini ulienda kuuza shamba ukiwa peke yako? Na unachukua mpaka document za bibi yako, kitambulisho na kila kitu unampelekea.
No,
Na unajua matajiri wao hawajalishwi na hiyo.
ni shida.
Ye bora amepata title na amepata kila kitu.
Yes, ni shida mimi ilifanya nifanye hivyo mheshimiwa.
Hata kama ni shida ama ni nini ulikuwa unafanya, inatakiwa ungetafuta mtu ambaye anaelewa vile mashamba yanauzwa. Sio ubebe tu kitambulisho cha bibi yako na hiyo title ya shamba, unaenda kwa matajiri ambao wana matamaa kama nini.
Ni kweli.
Kama huo uliuzia, unaona hata ni mtu anajali.
Hata ajali, hata ni chali masilahi na hata hivyo hiyo ploti kusema kweli ningechenga na nini na hiyo pesa sikuwa naye.
Sikia nikwambie, hiyo chukua hiyo title na murudi, uende kwa huyo mzee, mchukuane naye murudi mpaka kule kwa mashamba.
Oh.
Iende upewe
Kwa worldscape. Ama nikani hiyo mheshimiwa, tuende kwa mashamba.
wewe. Sasa mimi nakwambia maneno ya maana ama na wewe ndio utaniambia.
Ni sawa mheshimiwa, sawa.
Muende kule iangaliliwe, irudi kama haijafutwa jina lako, jina liendelee kuwa ni lako na la bibi yako.
Ye.
Tena uende uchukue bibi yako muende na yeye.
Ye baya.
Na huyu mzee, we mzee, we ulionunua hiyo shamba,
Amuka, amuka mwisi.
koti na kuamuru uende, huyu atafute pesa yako akurudishie,
Thief. Mwisi wewe.
Anirudishie pesa.
umpatie title yake.
Yes.
Sina shida na hiyo. Akinirudishia pesa title yake anarudisha.
Mheshimiwa, lakini nilitumia nusu kwa sababu
Hiyo ulitumia, sasa utaenda utafute ingine nusu, ama utajua vile utajipanga, umrudishie pesa yake, urudishiwe shamba yako. Maana hiyo sasa ni kuhangaisha hata watoto.
Ni kweli.
Unasikia? Na mkienda mwende na huyu bibi yako na kila dokumenti zote.
Nimesikia.
Koti hii imekuachilia. Koti imekuachilia. Kwani usikii?
Ni kweli. Wow. Yes, yeah.
Ati wao.
Ndio mheshimiwa, ndio.
Lakini wewe uko nomo kabisa.
Nikufurahia, ndani yangu mheshimiwa.
Unasikia? Manake hii sasa unajua hii ni kupatisha hii family shida we mzee.
Haki unatupatia shida mingi sana.
Na wewe uache tamaa ya kuchukua vitu za watu ukipeana pesa ambayo hata sio.
Na muache kuangalia watu ambao hawajasoma, mnaichukulia advantage.
Na wewe pia kukosa kusoma sio hiyo ati ndio unajisingizia.
Nonsense. Kumpavu kabisa.
Tena unatukanana mzee.
Anamwambia pole ndiye akome mheshimiwa, pole, I'm sorry.
Sasa ukimuita kumbafu ndiye atakoma.
Sorry, ndiye akome.
Sio mwenyewe ulijipeleka huko.
Nikula pasipo kujua mheshimiwa.
Nendeni huko kwa lands, mambo ifuatiliwe, ionekane kuliendaje, hata labda iweza kuwa hakupita hata ile channel inatakikana.
Ndio. Ni kweli.
Urudishiwe shamba yako.
Asante mheshimiwa, asante. Thank you so, so much.
Na baada ya mwezi moja mtarudi hapa kuja kuniambia kama mmepata shamba ama amekataa, achukuliwe hatua.
Asante mheshimiwa. Asante. Barikiwa sana mami.
Toka uende.
Asante. Utakunywa soda ile
Nani?
Asante mama, asante.
Wewe ndio hata ukanyang'anywa shamba.
Asante. Hapana, sina ubaya mami, asante. Thank you so much mama, asante.